Kutokana na kuzorota kwa kilimo cha majani chai, kahawa na pia parachichi kwenye kaunti ya Murang'a, wenyeji sasa wameanza ukulima wa matunda aina ya strawberry. Tuungane na mwanahabari wetu Victor Kinuthia atuarifu zaidi kutoka eneo la Maragua. Victor, pengine tueleze ni idadi gani ya wakulima ambao wamezamia sasa kilimo cha matunda hayo na ni msukumo gani ambao wanapata kwa wao ili kuendeleza kilimo hicho?
Naam, asanti Mwanahamisi. Na hapa kaunti ya Murang'a kufikia sasa kuna wakulima zaidi ya 50 ambao wameanza ukulima wa matunda haya ya strawberries, na tumeweza kutembea eneo bunge la Maragua na hivi sasa tuko katika eneo bunge la Gatanga katika kijiji kimoja, na tuko katika shamba la mwenyeji mmoja ambaye anatuambia hata kama kuna uhaba wa maji ametafuta ama ameweza kuchibua mashimo ya maji ndio aweze kuanza ukulima huu wa strawberries. Na strawberries ni tunda ambalo nimeweza kushika, na nataka tuzungumze naye moja kwa moja. Ndio anza kwa majina yako, kisha tuelezee ulianza ukulima wa strawberries lini na kwa nini ukaamua kulima strawberries. Angalia pale.
Kwa jina naitwa Alphonse Puro. Nilianza ukulima wa strawberry mwaka moja iliyopita, kwa maana hiyo ukulima ndio niliona iko na faida. Kutoka last year nimeweza kukuza shamba kutoka kuota ekari. Sasa vile unaona hapa tuna eka moja ya strawberry.
Na labda ni changamoto gani ambazo unakubana nazo katika ukulima huu?
Maji ilikuwa changamoto moja kubwa, ilibidi tuchimbe kisima ilikuwa hapa nyuma yetu, na pia kufanya hii drip irrigation ilikuwa na gharama kiasi.
Maji unatoa wapi?
Changamoto ile ingine tumepata ni konokono, snail. Snail ina haribu strawberry kwa njia ya juu. Sasa ilibidi tutafute njia yetu wenyewe, na kuna product hapa tumejitengenezea organic na inaangamiza hizo konokono.
Na katika hili shamba naona kuna neti huku juu, labda hizi neti zinatumika kufanya nini?
Zinazuia birds zikule matunda, pia saa zingine zina control sunlight.
Na labda unaweza tuelezea labda wito wako kwa wakulima wengine ambao hawajaanza ukulima huu. Je, umepata faida yote ya ukulima wa strawberries?
Maradufu. Sio ukulima mbaya, ni ukulima uko na faida na market iko. Kwa hivyo ningewa encourage waingilie hii laini.
Asanti, asanti. Karibia tu hapa tuzungumze na mnunuzi mmoja, labda tuelezee soko ya strawberries iko vipi na wito wako kwa wakulima hapa kaunti ya Murang'a. Anza kwa majina yako.
Asante, naitwa Maina Jaik na mimi ni mkulima wa strawberry, na ukulima wangu wa strawberry ili nilipata kuna soko, kutafuta soko nikapata iko soko kubwa, ile kitu inakosekana ni matunda. Hiyo ikafanya tutafute wakulima kama hawa tuweze kushikana pamoja ili tupate ile bargaining power. Tukipeleka pale tusiambiwe sisi hii mnaleta kilo 5 na wanataka kilo 100. So tukishikana mkulima mmoja Gatanga, Mathioya, Murang'a, pande yote ya Murang'a ama pande yote ya hii nchi, tunapata wakulima wanatuletea matunda na sisi tunawamaketia. Tunapatia wakulima wetu minimum returns, ile tunakuhakikishia hata ukilima kuna ile price haitashuka. Kwa sahi ni at 250 shillings per 1 kg. Ukilima ukituletea kilo moja tunakupa zaidi ya shilingi 250.
Na labda unahitaji kipande kipi cha shamba ndio uweze kulima strawberries?
A farmer is a patient man, na tunasemanga hivyo kwani mimi mwenyewe nikianza kulima nilianza na mimea mbili.
Kwa hivyo kama uko na uwezo wa kuanza na mimea yote ile uko nayo, sisi tunakununulia kiasi yenye uko nayo. Lakini for example, mkulima kama huyu tulianza na yeye na quarter acre. Quarter acre ina make economical sense ukiangalia zile returns una expect. You can start with quarter acre yenye inabeba mimea 6,000.
Asante. Naona wewe ni kijana na vijana wengi hapa kaunti ya Murang'a wanasema hawezi ingia kwa mashamba, hawezi taka kulima. Labda tukimalizia, wito wako kwa vijana ni upi?
Mimi vijana wenzangu nawaambia kama hutaki kuchafuka basi uko na shida. Tukiwa kwa shamba nakwambia life is better in the farm. Unaweza kaa tu uko mtaani tu lakini hupati kitu. Mimi nachafuka naingia hapa, nashinda nimechafuka, jioni tunapatana mtaani nikiwa nimeng'ara. So ni ingieni kwa ukulima. Kuna ile tulikuwa tunasema agriculture is a way of life. Saa hii agriculture imebadilika kuwa way of life. Saa hii imekuwa an employment. You can employ yourself and usishinde ukisumbuka. Ingia kwa ukulima, it's a happy life.
Asante. Na tukimalizia kwa ufupi, jina lako wewe mfanyikazi, tuelezee kazi hapa iko vipi ya kutunza haya matunda ya strawberries.
Kwa majina naitwa Kennedy Ngugi. Tumekuwa tukimeza nini mimea ya strawberry na imekuwa faida kwetu, kama venye Mbona Bulu amesema hapo, ni faida kwetu na faida kwake ni yetu. Wanga changamoto yenye tulikuwa tunapitia sana ni snail, lakini tushapata dawa yake.
Asante, asante. Na ni hayo tu kutoka hapa Gatanga, kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia. Kwako.